Gumzo Mtaani, hoja za Wakenya.
Akasema kwamba bunge livunjiliwe mbali kwa kutofanya vipi katika kwa kutowajibika kwa hilo. Sasa hawa wabunge ama tukaona wakasema tutarudi huko huko mahakamani twende kusema no, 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 no. At least hapo kuna mengine ambayo yanapaswa kufanya. Na tukaona pia wabunge wengi tu kama anavyosema Ateya, kila mmoja akizungumza wakisema hapana, alifanya maamuzi, CJ Maraga alifanya maamuzi ya haraka. Tukaona wengine wakisema CJ Maraga hakufuata ushauri, angesubiri kidogo. Wengine wanamrai Rais Uhuru Kenyatta, wanasema bana, usifanye hili rais wetu. Wengine wanasema fanya, sisi hatuna neno. Mimi nafikiria kikubwa ambacho kinajitokeza sasa, kuna wale wabunge ambao wameonyesha kwamba wao wako na confidence, hawaogopi kwamba wakirudi mashinani uchaguzi ufanyike. For example tu kwamba tuamue kwamba rais amue kwamba ndio atavunjilia mbali bunge, alafu tuamue kwamba tunarudi kwenye uchaguzi mkuu kama hela zipo. Kuna wale ambao wanasema mimi nimefanya kazi kwangu, siogopi.
Unajua cha kushangaza ni kuwa watu wengi wanasema kwamba haya, bunge wataenda mahakamani. Kwani wakienda mahakamani, kule mahakamani nani mwenye hiyo mahakama? Si ni Maraga mwenyewe? So hiyo kesi yao itashinda kweli ama itabaki vile vile? Manake kweli president wa mahakama ni nani? Si ni Maraga?
Lakini kuna swali kubwa ambalo linaulizwa na hata baadhi ya wale wako bungeni wanauliza, tutavunja bunge kwa sababu hatujafikia ile two-third gender rule.
Yes.
Je, tukienda kwa uchaguzi tuna uhakika tutafikia tena hii sheria kwamba tutachagua tena wanawake wengi?
Na wengi na hapo ndio tatizo liko.
Hashtag ni JamboKenya, utueleze pia wewe maoni yako kuhusiana na mjadala mkubwa, wewe unasemaje?
Ateya, unaona bunge likivunjiliwa itakuwa ni historia, itakuwa ni jambo la kihistoria limetokea. Kwa hiyo tukirudi kwenye uchaguzi, Wakenya wataenda kwenye uchaguzi wakijua ni kwamba lazima tuwaingize wanawake idadi hii. Kwa hiyo itakuwa kwamba Wakenya watakuwa na hiyo mentality na watakuwa na huo mvuto na huo wito wa kwamba katika kupiga kura lazima tuhakiki kwamba tumefikisha thuluthi mbili ambayo inahitajika.
Hata uchaguzi uliopita tulikuwa tunajua. Si ati
Tunajua saa hizi tu we have been provoked.
Melody.
Saa hizi Wakenya we have been
No, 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 no.
Lakini
provoked, eh?
Hakuna.
tatizo lenyewe huwa linakuwa ni kwamba hawa wanawake wenyewe wakisimama wanashindaga kula.
Watajitokeza.
Wanashindaga kula.
Si kuna wenye wanashinda.
Lakini huenda ni hawa hawa tu, Melody.
Mara ngapi Mama Ngina ameshinda, Martha Karua ameshinda. Wanashinda.
But watashinda hiyo kiwango yenye
Tuko na Boss Sholei.
Wale wale tu. Lakini hawa hawa tu ndio watajitokeza.
tunasema
Nimesema saizi wa Kenya minds zao ziko sharpened, wanajua kwamba lazima tuwafikie thuluthi hii, kwa hiyo watachagua kina dada.
tunauliza watashinda kweli? Hiyo hesabu inatakikana 8, hiyo 8 namba 8 itapatikana?
Itapatikana kwa sababu Wakenya watapiga kura wakijua kwamba tunahitaji hawa wanawake bungeni, ndio maana bunge lilivunjiliwa mbali.